Leo nitakufundisha, nitakuelekeza makosa matano ambayo designer wengi wakiwa almost beginners wanaoanza wanafanya haya makosa, na ni wengi sana ambao wanafanya kwa kutokujua njia na strategies za design. So leo nitakufundisha makosa matano ambayo designer wanafanya, na wewe kama ni mmoja wapo, basi leo utaacha na utakuwa designer ambao unafanya kazi zako zinakuwa safi na nzuri na zinazopendeza. Bila kupoteza muda tuangalie kimoja kimoja. Kosa la kwanza ambalo madesigner wengi wanafanya ni kutumia fonti nyingi kwenye design moja. Unakuta designer anatumia fonti zaidi ya tatu au nne kwenye design moja. Unaweza kutumia fonti zaidi ya mbili kwenye design moja. Mfano, fonti moja unaweza kutumia kwenye heading, fonti nyingine unaweza kutumia kwenye subtitle zako au subheading. Lakini kutumia fonti zaidi ya tatu, I mean zaidi ya tatu, nne, tano inakuwa ni fujo, design yako inakuwa haipendezi, inakuwa na mpangilio mbovu na inakuwa haileti picha nzuri. Mfano kama design hii hapa haina mvuto, haipendezi, ina fonti nyingi sana. So hii ni kosa ambalo madesigner wanafanya, na wewe kama ni mmoja wapo, acha leo. Kosa la pili ni kuchanganya rangi bila mpangilio. Design moja unakuta na rangi zaidi ya tatu, nne bila mpangilio wowote, kwa sababu kila design ina maana kuwa na rangi, na unashauriwa design usitumie zaidi ya rangi mbili kwenye design yako, two colors ambazo unatakiwa utumie. Ukitumia rangi mbili zitakuwa na muundo mzuri na muonekano mzuri wa design yako, lakini rangi zikiwa nyingi zaidi ya tatu, rangi nne, design yako haitapendeza kwa sababu itakuwa haina mvuto katika macho ya watu. So designer, kitu unachotakiwa kufanya ni kitu chako au kazi yako kuwa na mvuto kwa watu. Kwa kama ulikuwa unafanya na wewe kosa hili, leo acha. Kazi ya tatu ni kutokuzingatia spacing kwenye maandishi. Unapoandika content yako, zingatia spacing. Kwenye heading unaweka spacing kiasi gani, kwenye title unaweka spacing kiasi gani, na kwenye subtitle unaweka spacing kiasi gani. So watu wengi wanafeli kwenye kuzingatia spacing. Unakuta umeandika paragraph, unakuta unakata mistari, unaruka mistari kwa kuacha space au kwa kukata space. Hiyo hairuhusiwi, ni makosa. Unachotakiwa kufanya ni kutumia text tool kuchora triangle kama hivi, alafu una paste hiyo, una paste text yako inakuwa arranged automatically. So kama kosa hili pia unalifanya, usiendelee kulifanya na leo liache. Kosa la tatu ni ku I mean, kosa la nne ni kucopy design bila kuelewa concept ya design. Hili watu wengi sana wanafanya. Umeona design nzuri sehemu, sio kosa kucopy, lakini elewa concept ya design, elewa maana ya design. Kila design imedesigniwa kwa maana yake. Mfano kwenye muundo wa mfano labda kama posta za harusi, posta za sherehe, posta za matamasha, posta za hospitalini, posta za mialiko, posta za social medias au matangazo haziwezi kuwa sawa. Kila posta na concept yake. So unapoiga design ya mtu fulani au unapoiga design ya uliona sehemu fulani, make sure unakuwa na the same concept ili upate kitu kile kile. Kuna matumizi pia ya rangi na fonts zinategemeana na utofauti wa posta. Posta za concept haziwezi kuwa sawa, font sawa au rangi sawa na posta za matangazo au posta za social media. So designer wengi pia wanachanganya kutumia posters bila kuwa na concept, bila kujua concept ya poster walioitumia. Kwa hii changamoto kama unayo pia jirekebisha. Kosa la tano ni kutokujenga portfolio mapema. Bali ili uwe designer lazima uwe na portfolio. Tunakujua designer kwa kuwa na portfolio. Portfolio ni utambulisho wako wewe, kazi zako wewe, vitu ulivyowahi kufanya wewe ndio portfolio. So inakuwa ni kama document ambayo inaonyesha taarifa za kazi zako wewe. Kwa madesigner wengi, hata wengine unakuta wameshaanza na wanajua design lakini still hawana portfolio. Akiitwa kwenye kazi.
Portfolio hana, anaonyesha kazi zake kwenye simu. Sio mbaya, lakini kama designer atakuwa uwe na portfolio ambayo itakutambulisha wewe, ambayo itakujua, itaonyesha kazi zako.